Basi karibu sana katika ibada yetu hii,
Welcome to this service of today,
katika siku hii ya baraka zako.
in this day of blessing, of our blessing.
Nina ujumbe kuhusu kaunti ya Turukana,
I have a message specifically for the county of Turkana.
na ninaomba ujumbe huu ufike kwa Waturkana wote.
And I want this message to reach all Turkana people.
Wiki hii ambayo imeisha,
Last week,
nikamwona Bwana amenichukua akanipeleka Turukana.
I saw God take me and took me to Turkana.
Katika ulimwengu wa rohoni
In the spiritual world, realms,
nikaona nilikuwa na binti wangu pamoja na mjukuu,
I saw myself with my daughter and my grandson.
nikaona tuko Turukana,
And I saw myself, we were in Turkana.
na mahali ambapo tulikuwa Turukana
And where we were in Turkana,
tulipokelewa na watu waliokuwa na mcha Mungu
we were received by God-fearing people
katika maeneo yale ya kijijini.
in that area, that village area.
Kisha ghafla kukatokezea vita,
Then suddenly, war erupted.
wale mabandits wakaanza kukimbiza watu.
And the bandits, they began to chase after people.
Sasa mahali ambapo tulikuwa, nikaona tunajaribu kujificha.
Where we were, I saw ourselves trying just to hide ourselves.
Baadaye nikaona wale wahalifu, wale mabandits wametokea,
Then I saw the bandits appear.
lakini wakawa wako hadharani, wanaonekana.
But now they were in public, they were being seen.
Kisha Bwana akaniambia ya kwamba wakati wa hao mikora, ni waite wakora,
Then God told me that the times of these robbers and thieves has come to an end.
imefika mwisho. Hao ambao wamekuwa wakitatiza watu,
This that have been attacking people to steal cattle,
kuiba mifugo, kuwapora watu njiani,
to even steal from people on their ways.
Mungu anaenda kuimaliza mwenyewe.
God is going to finish it himself.
Bwana akasema ni vita yake,
God said, this is my battle.
anaenda kuwafichua hawa watu,
He's going to reveal these people.
wanaenda kuwa dhahiri, na hilo tatizo linaisha Turukana.
They are going to be seen publicly. And that problem is going to come to an end in Turkana.
Kisha Bwana akanichukua tena, sijawahi kuwa Turukana mimi, nikaona natembea katika mji.
Then God took me again. I've never been in Turkana. And I saw myself walking in a city.
Cha kunishangaza nikaona mji ule Turukana una muundo msingi
And I saw in that Turkana city, there was a foundation that has never been seen.
ambaye haijawahi onekana. Kuna maendeleo.
There's so much developments.
Nilikuwa naona majumba ambao ni mazuri,
And I could see high-rise buildings.
naona biashara ambazo zimeinuka.
I could see businesses that have risen.
Baadhi ya biashara na maduka nilizokuwa ninaona,
And among the businesses and houses, buildings,
sikuwa naona tofauti na kile tunachoona hapa Nairobi.
there was no difference between what I see in Nairobi and what I saw there.
Yaani niliona uchumi wa Turukana ukiwa umeinuka,
And I saw an economy of Turkana rise.
mji ukiwa uko busy, yaani uchumi ulikuwa umenawili.
And the city was busy. The economy was good.
Na kilichonifurahisha ya kwamba kila mahali nilikuwa napita ninaona watu wakimuimbia Mungu,
What made me happy, that wherever I was passing by, I could see people praising God.
naona wazee wanamwimbia Mungu, ninaona wahubiri wakihubiri, na moyo wangu ukawa umefurahi.
I could see them and praising God. And I could see preachers preaching. And my heart was happy.
Bwana akaniambia ndivyo ninavyoenda kufanya Turukana.
And God told me, this is what I'm going to do in Turkana.
Ninaenda kuinua mji wa Turukana,
I'm going to lift the city of Turkana.
nitainua kaunti ya Turukana, nitabariki Turukana, na itajulikana kwamba mimi ni Mungu katikati ya Waturkana.
I'm going to lift the county of Turkana. I'm going to bless Turkana. And I'm going to be known as a God in the people, in the midst of the people of Turkana.
Kwa hiyo watu wa Turukana, najua mnanitazama, ninawatangazia ya kwamba ni wakati wenu wa kuinuliwa.
So people of Turkana, I know you're watching me. I announce to you, it is your time to be lifted.
Nikamuuliza Bwana, kwa nini ninajiona na binti wangu na mjukuu?
And I asked the Lord, where do I see myself with my daughter and my grandchild?
Akaniambia hii inawakilisha jinsi ambavyo watu katika mji huu ama katika kaunti ya Turukana, jinsi wamama wameteseka, jinsi watoto wameteseka.
This represents how people in the city, or even in this county of Turkana, how women have been suffering, how children have suffered.
Sasa ninaenda kuinua mji, nitainua familia,
I'm going to lift this city. I'm going to lift the families. I'm going to heal the county Because of his glory.
nitaponya kaunti kwa ajili ya utukufu wangu. Bwana akasema hivi ya kwamba anaenda kufanya kwa ajili yake.
God said this, that he's going to do because of himself.
Kama ni amani, usalama, anauleta mwenyewe.
If it's peace and safety, he's going to bring it himself.
Maana wale ambao wamekuwepo walishindwa.
Because we've been there, have been unable to do it.
Sasa Mungu anaenda kuweka vitu hadharani.
God is going to put things publicly.
Kwa hiyo Turukana, Mungu amewakumbuka.
To Turkana, God has remembered you.
Mungu amewakumbuka.
God has remembered you.
Turukana amekumbukwa na Bwana Yesu.
Turkana people have remembered you.
Turkana County kunaenda kuwa na baraka ambaye haijawahi onekana.
There's going to be blessings in Turkana that has never been seen.
Mataifa yatakuja,
People, nations are going to come.
yatawekeza katika kaunti ya Turkana,
They are going to invest in Turkana
maana Mungu ameamua kuwa Bwana kwa Waturkana.
because God has decided to be a God to the people of Turkana.
Kwa hiyo Turkana, Mungu awabariki.
So Turkana, may the Lord bless you.
Ndio sauti ya Bwana ambao Mungu amenipa kwa ajili yenu.
That is his voice that God has given me because of you.
Sijawahi kuja Turkana.
I've never been to Turkana.
Sikiza kila Mungu anasema.
Listen to what God is saying.
Turkana mumekumbukwa, ni wakati wenu.
Turkana, you've been remembered. It is your time.
Nawaombea governor, naibu wako, serikali yako, kile Mungu anafanya na anaenda kufanya kitaandikwa ndani ya mioyo yenu, ya kwamba sio jitihada yenu, ni kwa neema yake Mungu.
I pray for you, Governor of Turkana, your deputy, your government. What God is doing and is going to do, it's going to be written in your hearts. But it's not by your hard work. It's by his grace.
Kanisa, tuombe Turkana.
So church, let's pray for Turkana.
Inua mikono yako Baba, tunaombea Turkana.
Father, we pray for Turkana.
Tunatangaza baraka Turkana, kama vile ulivyonizungumzia wiki hii, ikajulikane kwamba wewe ni Mungu Turkana.
We announce blessings to Turkana. Just as he spoke to me this week, may be known to people, to you and me.
Asante kwa mji huu, mengi yatatambulika, mengi yatafichuliwa.
Thank you for that city. Many things are going to be known. Many are going to be revealed.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Amen.